Baada ya mke wa Alikiba kudai talaka yake katika mahakama ya kadhi ya pale Mombasa nchini Kenya, hatimaye usiku wa jana kuamkia leo, Alikiba ambaye ni king wa muziki wa Bongo Flava kutokea hapa Afrika Mashariki, lakini pia hitmaker wa ngoma ya Utu ambayo kwa sasa inafanya pwele kinoma noma kupitia digital platform mbalimbali, kupitia akaunti yake ya Insta yenye followers milioni 7.8. Of course ameandika ujumbe mzito na ujumbe ambao umezua gumzo sana huko mitandaoni, lakini pia ujumbe ambao una huzuni kubwa kwa mashabiki zake ambao wamekuwa wakimsupport since way back. So kupitia akaunti yake ya Insta ukipita paka this time kuna komenti nyingi kupitia hii post ambayo Alikiba ameposti usiku wa jana kuamkia leo. Alikiba kupitia akaunti yake ya Insta ameposti picha ambazo zinamuonesha akiwa na mtoto wake wa kwanza maarufu kama Kian Kiba, mtoto wa kwanza wa Amina Rakeshi, lakini pia mtoto wa nne wa Alikiba. Kozi Alikiba ana familia ya watoto watano, kisha akapatanisha na ujumbe ambao unasomeka: halizuki jambo bila Mwenyezi Mungu kutaka, yote heri. Kisha akaandika happy birthday my son, na kupenda sana usinisahau. Kisha akamtag Kian Alikiba. Bana, huu ni ujumbe ambao kiukweli umezua gumzo sana huko mtandaoni. Nitarudia kusoma. Alikiba aliandika, halizuki jambo bila Mwenyezi Mungu kutaka, yote heri, happy birthday my son, na kupenda sana usinisahau. Akamtag Kian Alikiba. Huu ni ujumbe ambao kiukweli mashabiki wa mtu mzima official Alikiba wametokea kuhuzunishwa nao na watu wengine kuhisia kwamba huenda Alikiba akawa ameamua ku give up on na kukubali kile ambacho kita happen, ndio maana anamtaka mtoto wake wa kwanza wa ndoa kabisa halali kwamba asimsahau katika maisha yake. Kozi Alikiba amepewa siku 15 hakikisha kwamba anampatia mke wake talaka kwenye mahakama ya kadhi ya pale Mombasa nchini Kenya. So ifikapo tarehe 25 ya mwezi huu tutafahamu ya kwamba ni kitu gani ambacho kinaendelea kwenye mahusiano ya ndoa ya Alikiba na kufahamu ya kwamba Alikiba ataliliza talaka hiyo ama atakaa chini na kuweza kusolve kile ambacho kinaendelea. Na miongoni mwa watu ambao wametokea kumshauri sana ni pamoja na Sweet Brown, mtangazaji kutokea pale Clouds Media Group, akimtaka Alikiba akae chini na kisha ampishe jini mkatakamba asipite kwenye ndoa yao, amweke chini mke wake, wakae chini wajadili, waangalie jinsi gani ambavyo wanaweza kusolve matatizo yao.
Lakini pia kumekuwa na migogoro ya hapa na pale katika mahusiano yao, na mara kadha wa kadha zimekuwa zikiibuka stori ambazo zinadai ya kwamba huenda wawili hao wakawa wameshaachana, na mwisho wa siku tumekuwa tukiwaona pamoja na watu kihisia kwamba huenda tofauti zilizokuwepo hapo before zikawa tayari wameshakaa chini na kuweza kuzisolve. Lakini za chini ya carpet inaaminika kwamba huenda wawili hao walikuwa na ugomvi wao wa kipindi cha muda mrefu, isipokuwa tu walikuwa wameweka private wakidai ya kwamba hakuna mtu ambaye walihitaji maybe aweze kufahamu kitu ambacho kilikuwa kikiendelea katika ndoa yao. Mpaka siku ya jana kuamkia leo, kupitia vyombo vya habari ndo zimeibuka hizo story za kidai ya kwamba mke wa Alikiba ameenda mahakamani na kumtaka Alikiba aweze kumpatia talaka yake. Na miongoni mwa vitu ambavyo mke wa Alikiba ameviorodhesha katika mashtaka yake ni pamoja na Alikiba kutokujali kama baba wa familia, akidai ya kwamba kipindi ambapo alikuwa kwenye uzazi, hapa ni kipindi ambapo alikuwa na ujauzito wa mtoto wake maarufu kama Kamran Kiba, anadai ya kwamba Alikiba hakurespondi kama baba ipasavyo. So kutokana na malalamiko hayo, mahakama inamdai Alikiba amlipe kiasi cha shilingi milioni 4 za Kitanzania kama sehemu ya matumizi ya kuwalea watoto wake wawili ambaye ni Kian Kiba pamoja na Kamran Kiba. Lakini pia Amina aliendelea kuorodhesha baadhi ya vitu vingine ambavyo ni pamoja na usaliti. Anamtuhumu Alikiba kwamba amekuwa ni mtu ambaye anamsaliti katika mahusiano yake, ikimaanisha kwamba Alikiba amekuwa na stori za kutoka na wanawake kadha wa kadha hapa barani Afrika, kitu ambacho kimepelekea mahusiano yake yeye kuwa katika hali mbaya. Na kwa mujibu wa Amina Rakesh anadai ya kwamba ndoa yake ipo katika hali mbaya na hakuna uwezekano wa kuweza kuiokoa. So this time anahitaji talaka yake tu, na huenda Amina akawa tangu hapo awali akawa alihitaji talaka yake, lakini kwa upande wa Alikiba ikawa ni ngumu kumpatia, na ndio maana ameamua kwenda mahakama ya kadhi ya pale Mombasa nchini Kenya. Na unafahamu ya kwamba endapo kama ndoa hii itaishia mahakamani, so huenda kukawa na hatihati ya Alikiba kugawa baadhi ya mali ambazo alichuma ama alitafuta kipindi ambapo alikuwa na mke wake huyu halali kabisa wa ndoa maarufu kama Bi Amina Rakesh. Na Alikiba kupitia mahakama ya kadhi ya pale Mombasa nchini Kenya imempatia siku 15 hakikishia kwamba anaitoa hiyo talaka ama anampatia hiyo talaka Bi Amina Rakesh. Na miongoni mwa watu ambao wametokea kuguswa na hichi ambacho this time kinaendelea kumhusu msanii Alikiba, lakini pia kuihusu ndoa yake ya Alikiba kuwa kwenye mgongano mkubwa na kufikia hatua ya mwisho ambapo huenda wawili hao wakaachana kabisa, ni pamoja na mbea maarufu kutokea hapa Afrika Mashariki, lakini pia mtangazaji kutokea pale Clouds Media Group, CME maarufu kama Soudy Brown. So Soudy Brown kupitia akaunti yake ya Instagram, of course, amemwomba radhi mke wa Alikiba Bi Amina Rakesh akimwita Amina, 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 jifikirie mara tatu, na nakuita mara tatu ya kwamba ninakuomba uweze kukaa chini na kusolve matatizo yako na mtu mzima official Alikiba na kuepusha jini mkata kamba ambaye kwa hivi sasa ni kama anainyemelea ndoa hiyo kuweza kuvunjika kabisa. Miongoni mwa vitu ambavyo Soudy Brown amevizungumza ni pamoja na kumtetea mtu mzima official Alikiba kwamba binafsi anampenda sana mke wake Bi Amina Rakesh, na ndio maana aliamua kumnunulia mjengo ama kumnunulia nyumba pale Mombasa nchini Kenya. So wengi tunafahamu ya kwamba kwa Mombasa ni sehemu ambapo mke wa Alikiba Bi Amina Rakesh ndo alipozaliwa, na tunafikiria kwamba huenda akawa anaishi kwao, lakini za chini ya carpet Soudy Brown anafunguka na kuweka wazi ya kwamba pale Mombasa nchini Kenya Alikiba alishamnunulia mjengo Bi Amina Rakesh, so anaishi kwake kabisa na msanii Alikiba. So Soudy Brown anamwomba msamaha mke wa Alikiba amfikirie msanii Alikiba na abadilishe mawazo yake ya kutaka talaka kutoka kwa mtu mzima official Alikiba, na akumbuke kipindi ambapo Alikiba aliamua kufunga ndoa ya gharama kubwa na kuamua ndoa yao kurushwa live kupitia Azam TV. Hivyo ni vitu ambavyo Soudy Brown akipita katika ukurasa wake maalum wa Insta utakuta ameandika waraka kuhusu ndoa hii ya mtu mzima official Alikiba na Bi Amina Rakesh ambaye kwa sasa anahitaji talaka yake kabisa, awe mtu huru na awe na uhuru wa kuweza kuolewa na mwanaume yoyote. Una maoni gani kuhusu kile ambacho this time kinaendelea kuhusu ndoa ya Alikiba na Bi Amina Rakesh kutokea pale Mombasa nchini Kenya? Niachie maoni yako hapa chini, amini comment yako katika sehemu ya comment section. Majina yangu naitwa ChrisOfficial_Tz. Usisahau kufollow kwenye kurasa zetu za social network, lakini pia usisahau kutufollow kwa jina moja tu, yani Chrismedia Tz. Bye bye till next time.